Wasalamu mpenzi wa simulizi za sauti, ni Kilingeni kwa mara nyingine tena, kilinge cha simulizi za kusisimua ni katika kilinge cha Simulizi Club, na inayoendelea kupepea ni simulizi hii ya maisha itwayo Saa Nane Usiku, huu ukiwa ni mfululizo wake wa 9. Je, unahitaji simulizi nyingine nyingi kede kede? Basi hakikisha unatufuata katika mitandao yote ya kijamii kwa jina la Simulizi Club, huku ukikumbuka kusubscribe katika channel yetu ya YouTube kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Na pia kwa maswali, maoni na huduma zetu kede kede, wasiliana nasi moja kwa moja kwa simu nambari 0743 217 523. Na sasa tuwemo katika sehemu hii ya 9. Selemani ni nani? Hili ndo swali ambalo liliendelea kubaki na kiulizi katika kila pambazuko, na hata walipojifunika katika mashuka yao bado liliendelea kubaki na alama ile ile mbele yake. Baba hana jawabu, mama anahanyahanya asielewe ni kipi kinatokea, na mtoto ambaye ndiye muhanga mkuu anaendelea kujiuliza, katika kiza cha leo Selemani atakuja na kipi katika ndoto hizi za ajabu? Hakuna jipya, ndiyo, lakini yalikuwa yanamkera sana. Shule yake imeishia kidato cha 5, nje kabisa ya ndoto zake. Ametolewa usichana wake katika njozi na mwanaume ambaye hamtambui. Amefunga ndoa ya ajabu ajabu, na sasa mwanaume yule akijisikia kumtembelea hufanya vile kwa siku aipendayo, na asubuhi linakuwa balaa kwa binti huyu kuanza kujisafisha na kuyafua mashuka yake. Ulikuwa ni mtihani kweli kweli. Ni mwezi mmoja na siku kadhaa sasa tangu akubaliane na ukweli kuwa hawezi tena kuendelea kusoma pasi na kulitatua tatizo hilo linalomkabili, tatizo ambalo madhara yake makubwa yalikuwa lile balaa lililozuka shuleni kiasi cha wanafunzi baadhi kushinikiza kuomba uhamisho na wengine wakitoroka shuleni na hata wasirejee tena. Ashura mwanangu, ilikuwa ni sauti ya baba yake ikiunguruma baada ya kuwa wamemuita binti yao chumbani kwao. Ni kikao kingine tena kati ya mwendelezo wa vikao vingine vingi vilivyokuwa vikiitishwa kila mara ambapo Ashura alikuwa anakumbwa na mabalaa usiku. Hata yale yaliyokuwa ya aibu yalilazimika kusemwa katika kikao hiki cha familia, kisha linafuata swali lililokuwa likiwanyong'onyesha kila kikao: Selemani ni nani? Be baba, akaitika huku akijiuliza siku hii ni kipi ambacho kinaenda kuzungumzwa. Tumekuita hapa mimi na mama yako. Kuna jambo ambalo mama yako anahitaji kusema na wewe, na yote haya tunajaribu kusema kwa sababu tunahitaji balaa hili likuepuke, kisha uendelee na masomo yako. Sawa mwanangu? Mimi bado sijakukatia tamaa hata kidogo. Ninaamini utasoma na kumaliza ngazi zako zote za elimu hapa nchini. Yaani ikibidi hata kwenda nje ya nchi, si ndio ninachopambania mimi mwanangu? Baba mwenye hekima alizungumza kwa sauti yake ya upole sana, sauti ambayo tangu Ashura aanze kuisikia akiwa mdogo haikuwahi kuwa na tofauti. Baada ya kuzungumza yale, mzee Mustafa akasimama na kuondoka akiwaacha mtu na mamaye chumbani. Hili likamshangaza Ashura. Mama, mbona baba anaondoka? Akamuuliza. Anatuachia nafasi, akajibu huku akionekana kushtukizwa na swali lile. Ashura hana la kusema zaidi, anaendelea kumsikiliza mamaye ambaye alianza kumsimulia mkasa uliomweka kwenye hali mbalimbali mbali kwa wakati mmoja. Ilianza kwa mshangao. Hii ni baada ya kuelezwa asili ya kabila lake.
Mama yake akamweleza kuwa yeye sio Mdigo wa Tanga bali ni Mnyaturu kutoka Singida. He? Akashangazwa na jambo lile. Anazungumza Kidigo vizuri kabisa tangu utoto wake. Kila sehemu ambapo alitakiwa kujitambulisha kabila lake, jibu lilikuwa jepesi kabisa, mama Mdigo na baba Mdigo. Ghafla kauli ya mama yake inamweleza kuwa ati yeye sio Mdigo bali ni Mnyaturu. Mshangao ule haupati nafasi ya kuuliza swali. Mama anaendelea kumsimulia anachosimulia, ule mshangao wa awali ukapata rafiki. Ikafuata sintofahamu. Hii ilizuka pale ambapo mama alieleza bayana kuwa mzee Mustafa sio baba yake mzazi na Ashura. Ameanza kuishi na Ashura tangu akiwa tumboni baada ya baba mzazi kukengeuka na kutoeleweka msimamo wake. Hakatai kama ile mimba sio ya kwake, na pia hakubali kama atatoa huduma baada ya kiumbe kile kuzaliwa. Leo atasema hivi na kesho atasema vile. Mama Ashura akaziona dalili mbaya mbele yake na kuamua kuachana rasmi na mwanaume yule asokuwa na matumaini, na hapo akajiingiza katika mahusiano na Mustafa ambaye hakuwa na hiana. Alikubali kubeba kila jukumu la ubaba hata alipofahamishwa kwamba ule ujauzito unaye baba mwingine. Ashura akazaliwa. Mustafa akampenda Ashura tangu alipokuwa tumboni na hata alipotoka, na sasa ni binti mkubwa anayesumbuliwa na maruerue yanayoambatana na jina la Selemani. Yaani ina maana hapana, hapana. Ashura anapitiwa na sentensi zile mfululizo. Sasa ni mshangao na sintofahamu vimemwandama vyote kwa pamoja. Mama yake haachi nafasi ya kuulizwa swali. Kila Ashura akitaka kuzungumza, mama anaupunga mkono wake na kumzuia asiseme neno lolote kwanza. Anaendelea kuzungumza mama yule, na simulizi yake inapofikia aya nyingine, anazua hofu na kizaazaa kwa wakati mmoja. Ashura ni kitu ambacho nilisahau kabisa na kamwe sikuwahi kukiwaza. Baba yako huyo mzazi, jina lake Matola, jina ambalo mimi nilifahamu, rafiki zake walikuwa wanamuita hivyo na mimi nikalichukua hivyo. Baadaye alikuja kunieleza kuwa jina lile eti amepewa kwa sababu ya uwezo wake, sijui umahiri wa kucheza mpira. Kwa hiyo amefananishwa na jina la mchezaji mwingine mahiri wa kimataifa huko anaitwa Matola. Mimi sikutilia maanani kwa wakati huo, nishazoea kumuita Matola na nilipenda hilo jina kwa kweli. Sikutaka hizo story anazoniambia kilienda kikarudi, mimi niliacha kumuita, mimi nilibaki namuita hivyo Matola. Ni juzi tu hapa nikawa nazungumza na mzee Mustafa. Ashura akamwingilia sasa mama yake kilazima. Mama, mzee Mustafa ni nani? Msimuite mzee Mustafa, sema baba yangu. Yule ni baba yangu. Usibadili kitu mama, usibadili kitu. Hadi mdau. Mama, hadi mdau. Sitarajii kubadilisha lolote juu ya baba yangu. Baba yake Ashura ni Mustafa. Ashura akazungumza akiwa amesombwa na hisia kali. Mama akamtazama, macho yanaanza kulengwa lengwa na machozi. Juzi hapo nilikuwa na baba yako tunaangalia mpira sebuleni. Unajua nikiwa na baba yako mampira yake hayo. Kila swali namuuliza. Nitauliza kwa nini hao wamevaa soksi nyeupe wale nyekundu. Nitauliza kwa nini mpira ukiingia kwenye nyavu watu wanashangilia. Babako unamjua, huwa hachoki kunijibu. Unamjua, alijibu kila kitu. Akatabasamu kisha akaendelea. Hiyo juzi nikamsikia mtangazaji anasema sema Matola, sijui Matola. Nikamuuliza babako Matola ni nani? Akacheka kisha akasema atanionyesha. TV kimuonyesha huyo Matola. Kweli nilijua kuwa huyo Matola ndio huyo huyo anayetajwa, maana ni miaka mingi sana imepita tangu nimuone mara ya mwisho. Ehe, alionyeshwa? Kimuhemuhe kimempanda Ashura. Alionyeshwa. Babako akanieleza yule ni kocha wa ile timu inayocheza pale uwanjani. Mama Ashura akajibu kwa utulivu. Kwa hiyo alikuwa yeye au sio? Na mama sasa anahusika vipi katika haya yote unaoniambia? Ashura kwa sasa hazuiriki wala haiheshimu tena mikono ya mama yake ikimpungia. Hata hakuwa yeye. Lakini akanitajia jina la yule kocha kuwa ni Selemani Matola. Akajibu kwa meinama. Kusikia jina Selemani, moyo wa Ashura ukaanza kwenda mbio. Lilikuwa jina ambalo linamtisha kulikoni majina yote ulimwenguni, kiasi kwamba hata akiwa barabarani akasikia mtu akiitwa kwa jina lile, anapagawa na kuhisi kuwa huyu Suleiman ndio yule yule ambaye anamwandama kila uchwao ndotoni. Mwanangu Ashura, hapo ndipo nikapata kumbukumbu kuwa baba yako alikuwa akiitwa jina la Matola kwa sababu ya jina lake huyo Suleiman. Baba yako alikuwa anaitwa Selemani. Sikuwahi kutilia maanani mwanangu. Ashura anashikwa na kigugumizi, hana la kuuliza sasa, bali mwili umekumbwa na ubaridi wa kutisha, anatetemeka, ni hofu imetawala katika moyo wake. Ashura, inawezekana ni babako mzazi ndio anayekusumbua. Mama akalisema hili kwa sauti hafifu. Hata baba yako alioji hivyo hivyo kuwa huenda lipo nilomtenda bwana yule, lakini yeye alipata jibu mapema tu. Aliziona jitihada zangu zote za kuhakikisha Matola anajua juu ya kuzaliwa kwako, lakini babako hakujali, akaendelea na masuala yake ya kucheza mpira na baadaye tukapotezana. Babako anajua kila kitu. Kama sikumficha baba yako, basi amini kuwa sina la kukuficha mwanangu. Kwa upole wa hali ya juu, Mama Ashura anazungumza. Maneno yale yanamwingia Ashura. Yupo wapi sasa? Yupo wapi huyo baba? Safari hii anauliza kwa upole. Sijui kwa kweli, lakini kama yupo hai hawezi kukosekana. Alikuwa maarufu sana kwenye masuala ya mpira, tutampata tu. Mama anamtia moyo mwanaye. Mama, nakuapia mama, kama huyo Matola anahusika kivyo vyote kwa haya ninayopitia, narudia tena mama, sitamwacha aishi kwa amani. Kwa mikono yangu hii inaonekana dhaifu, nitahakikisha haipati amani tena katika maisha yake yote ya kuvuta na kutoa pumzi nje. Ashura anazungumza kwa hisia kali huku anatetemeka. Mama Ashura anatingwa na uoga. Hajawahi kumwona mwanaye katika hali ile tangu alipomzaa. Anajaribu kumsihi kuwa akitanguliza hasira yumkini wasiyafanikishe yote wanayoyawaza. Ashura hajibu kitu, analia tu. Mama anambembeleza na kumwahidi kuwa siku inayofuata wataanza kumtafuta mzee Matola, yani Selemani Matola. Hakuna cha kesho mama, ni sasa hivi. Ashura anabadili ratiba ghafla. Mama hana pingamizi. Nafsi yake imejaa na ahueni baada ya kufanikiwa kuzungumza swala lile zito zaidi kuwahi kuzungumza na binti yake. Ashura na mama yake wanajiandaa na kuingia mtaani moja kwa moja katika ofisi za chama cha mpira ngazi ya wilaya. Isingekuwa umaarufu wa jina lile la Matola, huenda jitihada zao zingegonga mwamba mapema zaidi. Watu kadhaa walilikumbuka jina la Selemani Matola Mnyaturu, lakini katika vyama vya soka hapakuwa na kumbukumbu yoyote elekezi juu ya wapi alipokuwa kwa wakati huo, wakati wa kuhitajika kwa udi na uvumba. Ashura alisikia baba yake mzazi akisifiwa na yeyote ambaye aliwahi kumshuhudia katika nyakati zake za kusakata kabumbu. Akili yake haikuzipokea sifa hizi, badala yake alikuwa mwenye kiu ya kuonana na mzee huyo ana kwa ana na aweze kuyatoa ya moyoni Na kumsihi aache kumharibia njia zake za masomo na maisha kiujumla.
Nimesikia wanasema huyo mzee alikuwa na ndevu nyingi.
Ashura akamnong'oneza mama yake walivyokuwa wametoka nje ya eneo lile.
Ashura, yule ni baba yako, iache iwe hivyo, inatosha. Acha.
Mama akamsihi.
Vyovyote iwavyo, niambie muonekano wake upande wa ndevu. Alikuwa nazo nyingi tu, na kichwani pia alikuwa anafuga nywele, lakini sio kwa wingi sana, kwa sababu halikuwa jambo linalonifurahisha. Kwa furaha yangu alikuwa anazipunguza.
Mama akajibu kwa utulivu, hajatambua nia ya mwanaye katika swali lile.
Mbona yeye ana kipara?
Ashura akazungumza katika namna fikirishi.
Nani?
Mama akamuuliza.
Huyo Suleiman anayenisumbua. Nakumbuka nilimwona ndotoni, ana midevu mingi, lakini hana nywele nyingi kichwani, ana kipara yule. Ashura, achana na masuala ya ndoto mwanangu, acha tupate uhakika kwanza.
Mama akaingilia kati. Ashura akawa mkimya, akayafuata maagizo ya mama yake hatua kwa hatua katika msako ule wa aina yake, msako wa kusaka kile wasichokijua uzito wake. Hawakujua, hawakujua. Ni kipi ambacho hawakukijua watu hawa? Je, ni nafuu ama ni balaa jipya? Tafadhali endelea kuwa nasi hapa hapa Simulizi Club ili uweze kufahamu hatima ya yote haya. Zingatia kuwa katika kurasa zote za mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club, na pia waweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0743217523. Asante na kwa heri ya kuonana katika sehemu ijayo. Hii ni sauti ya ndugu yenu Simon Boniface Liapiapi.